Kwa kufanya hivi au kwa kusema hivi, hatuidharau timu yoyote ya Premier League. Ni kweli tumesajili wachezaji bora. Juzi nilikuwa nawaambia jamaa, ukipiga hesabu ya mchezaji mmoja mmoja, kwanza usizungumzie habari ya kiufundi ya walimu na mbinu zao, tuna wachezaji bora sana sana sana. Juzi nilikuwa nimekaa pale Kaitaba, nikawa nawaangalia wachezaji wawili, sio kwamba wengine nilikuwa siwaangalia, lakini sema hebu leo ni focus na wachezaji wawili, na baadaye Azam wakanisaidia hawa, wakairejea ile mechi. Nilikuwa namwangalia Yannick Bangala na mwamba wa Kiganda Aucho. Yule Yannick Bangala, ile compose yake, kumbuka juzi alicheza central defender, mechi iliyopita Charity Shield alicheza holding. Ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile utulivu ule kwa mechi hizi tu bila kwenda mbali, na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe, Ni kitu tunasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yaani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master, kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada ya mpira kamba shekhe pale ya box ile. Yaani huyu ni pass master. Last week nilisema namfanisha na Charles Boniface Mkwasa. Tuna timu nzuri sana. Najua tunayo shida ya kukosa baadhi yetu, kwa sababu miaka mingi hatujashinda, mtu anaweza akakosa confidence au akadhani kutakosekana consistency. Nimhakikishie kwa upande wa uongozi tumejipanga. Haiwezekani tukae misimu mitano bila ubingwa. Iliwahi kutokea huko nyuma, lakini ni miaka zaidi ya 40 na walifanya watani wetu, na sisi pia tushawahi kufanya. Sisi ndio klabu ya kwanza kuchukua back to back 5, lakini sio zama hizi tena. Tuna kikosi bora sana sana sana. Sizungumzi kwa sababu nimekaa kwenye hiki kiti, nazungumza kwa statistics. Washabiki wetu wajenge imani na timu yao, wajenge imani na benchi la ufundi, wajenge imani na uongozi wao chini ya Dr. Msola, wajenge imani na sponsors wetu. Hakuna mechi tutakayoichukulia kwa wepesi, hakuna. Ndio maana mimi baada ya ile mechi tuliyomaliza na wale jamaa zetu nikasema hii imeisha, tunakwenda mechi na Kagera. Hivyo hivyo mechi na Kagera imeisha, tunakwenda mechi na Geita. Kila mechi tutaipa uzito mkubwa. Juzi tumetoka, jana tumeingia hapa kutoka Bukoba, hakuna mchezaji aliyetaka kwenda nyumbani kabla kocha hajasema. Watu wanatafuta points 3. Muhimu ni kujua kwamba hii ligi ni marathon.
Ni mbio za marathon. Mbio za marathon, kuna wakati mimi niliongoza kule kwa bodaboda kwenye Kili Marathon. Niliongoza. Nakumbuka niliongoza. Kwa nafanya uchale nikaongoza. Lakini wanariadha kweli wa Kenya, si wa Kiganda, wa Kiethiopia wakaja wakashinda. Kwa hiyo mbio za marathon kuna wakati unaweza ukajikwaa, ukateleza, ukaanguka. Inatokea wakati mwingine ukaongoza toka mwanzo mpaka mwisho. Ligi ni mbio za marathon. Nafanya hivi kwa sababu washabiki waanze kuzoea kwamba ikitokea bahati mbaya tumedraw isichukuliwe kwamba ni mwao. Lazima tuanze kuikubali. Hakuna club ambayo iliyoamua kuanzisha mpira kwamba ni mchezo wake ikashinda mfululizo. Haipo, haijawahi kutokea duniani. The Giants of Brazil 1970 wanasema ndio timu ya taifa bora kuwahi kutokea duniani. Nazungumzia kwenye level ya timu ya taifa iliyoshinda World Cup mara 4, lakini ile The Giants of Brazil ya kina Pele na kina Carlos Alberto na kina Jairzinho wanasema ndio kikosi bora. Mexico ilicheza World Cup ile. Imeshinda fainali, imewafunga Italy goli 4-1 pale Azteca Stadium, Mexico City. Kwa hiyo wakawa wanafanya sherehe ya kutembeza kombe kwenye South America ile zone. Wakenda wakakutana na Ecuador. Wakati wa Ecuador ilikuwa ni timu dhaifu kabisa. Kama hapa vile Afrika, si uzungumzie nchi gani? Labda Djibouti labda. Brazil kala 4 kama alizomfunga Italy. The Giants of Brazil, wana Pele, wana Jairzinho, wana watoto kwenye benchi kwa Mario, Professor Zagallo. Juzi kuna mtu mmoja alizungumza akasema huyu kocha wa Yanga Kaze anawezaje kutoka kuwa kocha mkuu baadaye anakuwa kocha msaidizi? Haijawahi kutokea hiyo. Ha? Mimi najua kwamba yeye alikuwa amepiga simu anataka kuwa agent wa Kaze. Kaze alituambia, Kaze akamwambia huwezi kuwa agent wangu. Lakini nataka kumwambia Mario Zagallo 1970 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil, ile the Giants of Brazil. Lakini 1994 World Cup ya Marekani alikuwa kocha msaidizi wa Carlos Alberto Parreira. Yaani 1970 ni kocha mkuu, 1994 ni kocha msaidizi. Na baadaye 1988 akarudi kama chief coach. Achana na Mario Zagallo, labda kwa sababu ya mambo makubwa kwake hawezi kujua. Zagallo ni mkubwa na lazima uwe na akili kubwa ya kimpira. Charles Boniface Mkwasa shakuwa kocha mkuu hapa, Master Yanga, na kishapata kuwa msaidizi. Hamjui nyie? Akili watu mnakaa mnazungumza vitu tu, hata hamna statistics, hamna data, mnakaa na nyie mmekaa tu mna koti hivyo vitu, sio? Hamjui kama Mkwasa alikuwa kocha mkuu Yanga? Hamjui kama Mkwasa kishakuwa kocha msaidizi Yanga baada ya kutoka kwa kocha mkuu? Guys,
Na akawa katibu pia.
you have no research. Huna data, funga mdomo wako. Usizungumze tu. Halafu unaizungumzia Yanga ambayo tuko sisi. Niko mimi nimekaa na ndugu yangu Abumbuli. Takwimu zimelala. Guys, tujiadhari na watu ambao wana nia ovu, lakini nataka kuambia wana Yanga, sisi tunakwenda kushinda ubingwa huu inshallah, no doubt, no doubt. Nikiangalia mipango ya kikosi chetu, walimu, uongozi, wadhamini wetu SportPesa, hususan Mwamba GSM, tumepanga kushinda ubingwa huu. Hatuangalii matokeo ya wenzetu wala hayatushughulishi matokeo ya wapinzani wetu, hayatushughulishi kwa sababu sisi ili ushinde ubingwa ni lazima uwafunge competent wako wale wa karibu. Jana kuna kijana mmoja akaniuliza, yani mmefluke airport, natoka Bukoba, anambia mmefluke, mmetufunga, mnajiona mshakuwa miamba. Yanga timu iliyoifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Yaani sisi Yanga timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yote ni Simba. Timu tulioifunga goli nyingi kuliko timu yote ni Simba. Unawezaje kusema timu hiyo tumefluke?
Yaani Yanga imeifunga Simba zaidi ya mara 100. Hapo unawezaje kusema tumefluke? Tumewafunga magoli yanafika milioni 8, unasema tumefluke. Akili matope hiyo. Watu wameoza jamani, akili mpaka unakosa kufikiri. Yaani sisi kuifunga timu ile hiyo tumefluke. Ah, nitafutie wewe timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi zaidi ya wale. Nitafutie. Coast, Red Star, Abajalo, Njunge Njunge. Haipo, ni wale tu ndio watu wafunga mara nyingi zaidi. Sasa utasemaje wao kuwafunga tumefluke? Nyinyi si mnajua statistics hizi, si mnazo na hizi hawezi pia neno tajie mie. Si mnazo hizi idadi ya mara tulizowafunga na magoli. Kwa hiyo niwaambie, sio tu tumepanga kushinda ubingwa, lakini kuwafunga wapinzani wetu wa karibu katika kugombea ubingwa ni ishara ya kwenda kushinda taji hili. Lakini niwaambie kwa mechi ya kesho, kama zilivyo mechi zote za ligi kuu, tutakwenda na heshima. Hatuichukulii poa Geita kwa sababu imetoka kufungwa na Namungo. Hatuichukulii kiwepesi kwa sababu Geita imetoka kupanda ligi kuu. Ndio first time wanacheza Premier League. Wale ni wapinzani wetu katika mchezo wa kesho. Coaches wetu wanajua hii ni mechi ya ligi kuu. Hakuna dharau. Hakuna dharau. Wana coach mzoefu, ameshakuwa mpaka coach wa national team yetu. Wamesajili wachezaji wazuri, itakuwa mechi nzuri yenye ushindani. Sisi tunachotaka ni kwenda kupata points 3, na wao wanakuja kutafuta points 3. Kwa hiyo coach wetu atakuja na mbinu ambazo zitatufanya sisi tushinde bila kuwadharau. Twende kudharau timu hapo. Kuna kudharau. Na tuna ratiba kidogo kwa mwezi Oktoba haiko tight sana, ingawa hizi back to back ya kutoka Kagera na kucheza kesho inafanya iwe tight. Lakini baada ya mechi ya kesho tunacheza tena tarehe 19. Tutakuwa na break ya national team tarehe 19 na KMC Songea. Alafu tunacheza tarehe 30 na Azam. Tunazipigia hesabu tumalize Oktoba tuna points 12. Utapataje points 12 kama huwezi kupata tatu za kesho ili kufanya uwe na 6? Wachezaji wetu tunawaambia, tunawakumbusha umuhimu wa wao kuifanyia kazi na kuitumikia jezi ya Yanga. Muhimu washabiki wetu waje kutunga mkono. Tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na watu wa bodi ya ligi tuone kuhusu viingilio, wametuambia kwa sababu wao ndio ligi yao, viingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 VIP B na 15,000, si ndio 15,000 VIP A. Lakini tuna nadhani mpaka by saa 12 11 tunataka tu hype hizi mechi zetu hususan ambazo sisi ni wenyeji. Kwa hiyo tunajaribu kuongea na baadhi ya wasanii. Mechi ya ligi sasa hivi ni lazima iwe kama Europe au South Africa au nchi ambazo zimeendelea. Ukenda mpirani ujihisi sio tu kuna mwingine anafata burudani ndio unamuingiza kwenye mpira. Kuna mwingine kuna vitu vyake anavifata unamuingiza kwenye mpira. Kwa najaribu kuongea na wenzetu wa bodi na TFF na sisi wenyewe tuone sasa katika mechi zetu kuna haja ya kuwa na, kwa mfano mechi inaanza saa 1 usiku. Kwa nini usimweke mshabiki pale kutoka saa 9 mchana ukampa entertainment fulani hivi, mziki si nani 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 anajua kama mimi msanii mkubwa sana, kama ningeamua sasa hivi Diamond si nani wote hawaniwezi, labda kwa nini mimi nisiende kuimba mwenyewe na vitu kama hivyo. Unaweka pale burudani, unaweka mambo ya sarakasi, ndio mechi zote huko kote wenzetu tunavyofanya hivyo. Mpirani ni sehemu ya starehe. Unaweka vinywaji nje, kuna kuwa na mavyakula yanauzwa, kuna yani nje kuna michezo ya watoto. That's it. Kwa hiyo tunakusudia tuone baadaye, nadhani jioni kakaangu Hassan atawaambia kama kutakuwa tumeshamalizana na mipango ambayo tunakusudia kuifanya kwa kuelekea mechi ya kesho. Lakini hata kama itakuwa kwa mechi ya kesho haitakuwa, tunakusudia sasa mechi zijazo hususan ambazo sisi ni wenyeji Tusiishie watu kwa burudani ya mpira tu. Sende tu kumwangalia Feitoto. Akole Feitoto naye anaudhi. Hey, baule Munguja anakera. Ujue Feitoto unaweza ukakaa hivi ukamwangalia. Juzi nilikuwa nimekaa nimeirudia ile mechi na Makolo. Nimemwangalia yule Feitoto. Akasema hivi, si Tanzania tumerogwa au? Hivi nyinyi si mnaangalia ligi ya Uingereza au muangalie? Nyinyi muangalie ligi za Ulaya kule. Hivi kweli kweli mnaamini Feitoto ile timu kwa mfano kama Leicester wavunja kuni wale sijui Middlesbrough zile hachezi zile? Kweli? Kweli? Lazima sasa kama taifa tuanze kufikiria mbali sana. Juzi nilikuwa naangalia Villarreal na Manchester. Wale Villarreal nzima hawana midfield kama Feitoto. Hawana. Sisi tumerogwa nani? Sio mnaguna guna, unaguna nini? Unaguna kwenye press yangu mimi? Ha? Umerogwa? Zuzu. Unaguna kwani nangopa mimi? Feitoto ni balaa. Lakini hatutaki kukubali kwa sababu anacheza Tanzania. Mbwana alipokuwa akicheza hapa Mbagala Market, ungeambiwa huyu baada ya miaka 5 6 anakwenda kuwa top star wa Mazembe kwenye local league ya Afrika, au baada ya miaka kadhaa anakwenda kucheza Aston Villa, ungebisha. Take my word. Mimi najua mpira, mimi unajua sizungumzi mpira kama nauzungumza tu kama vile umetoka kwenye naujua. Fei na wachezaji wengi wa Tanzania wanayo quality fulani ya kucheza Europe. Ni kukosa tu misingi na ile utayari. Unajua kucheza nayo Ulaya inahitaji uwe na roho mbaya kidogo, ujasiri, uvumilivu. Lakini juzi nilikuwa naangalia Villarreal, nimeangalia dakika 90. Wanagongana tu midfield wote wavunja kuni. Fei avunje kuni. Kaenda katingisha kawe. Waulizi wale makolo walirudi nyuma, kuna wakati wakanampisha mwanamume anatembea namna hiyo. Haya niombe wana Yanga wenzangu, hizi nimeweka chombeza tu, twendeni kesho tukashangilie timu yetu. Sisi tumeongoza msimu uliopita wa ligi kuu kwa kuingiza washabiki wengi, lakini pia msimu wa 2017-18 na msimu wa 2017-18 mimi nilikuwa moto kweli kweli kule ukoloni, lakini hawa waliongoza kwa sababu hawa wana watu. Sisi kule tulikuwa na maneno yakiongoza na mimi mwenyewe, lakini nyinyi always Yanga wana watu. Imagine timu hii haijashinda ubingwa guys miaka 4, inawezaje kuongoza kwa mapato? Inawezaje kuongoza kwa idadi ya washabiki kama sio wana watu? Kwa hiyo mimi naomba Yanga, mimi nimerudi nyumbani, msije tena mkaniangusha, kwa sababu kuna watu wamekaa na white wanasubiri jambo liteleze tu la Yanga ni vamie. Yaani hapa kuna watu wamekaa na white wala hawataki. Yaani sasa hivi wanaangalia Yanga kufanya vibaya, wanachoangalia Haji. Sasa nyie wana Yanga ndo wakunivika mie, wakunifunika mie. Twendeni uwanjani. Tuna points 3. Kaja Kolo kelele. Tunataka nini tena? Tunataka nini zaidi ya kwenda uwanjani? Twendeni. Na baada ya kesho, kesho ndo mechi ya kwanza ya Dar es Salaam ya ligi. Alafu iko saa nzuri, saa 1. Naombeni wanangu, support yenu ile inaleta amsha. Na mimi siku hizi nimekusudia mechi za Yanga Dar es Salaam sikai VIP kule, naenda baadaye dakika 10 na vizia kuna sambusa za bure. Naenda kule sambusa za bure, lakini mimi nakaa na washabiki pale VIP B pale. Ndio eneo langu ninalokaa na washabiki wa Yanga, tunashangilia, tunaanikiza. Mechi na Simba na Yanga nilikaa pale, na kesho nitakaa pale. Kujaribu kuamsha La mwisho, nawashukuru sana wanahabari na naomba muendelee kutusupport, musupport mpira wenu. Pale ambapo mnaona tuna deserve kukosolewa kistaarabu. Unajua binadamu mtu akikosea, ukimkosoa kistaarabu anaelewa, lakini ukimkosoa kwa maana ya kutaka kujionyesha wewe unajua zaidi na kutaka kumdhalilisha, hamna mtu atakayekubali. Endeleeni kutukosoa na kalamu na midomo, lakini pale tunapofanya vizuri mseme, pale tunapofanya vizuri mseme. Maana kuna watu hawajawahi kusema jambo positive la Yanga, hawezi andiki chochote kuhusu positive cha Yanga. Juzi nilikuwa naona kuna mchezaji anasema mchezaji wetu mmoja kaonyesha alama ya kidole kwa mchezaji wa timu pinzani, sijui kwa makwarefa au kwa mchezaji, na anaiomba mamlaka zimfungie yule mchezaji. Kosa la mauaji lazima liwe na muuaji na aliyeuliwa. Kosa la wizi lazima liwe na aliyeiba na aliyeibiwa. Unatafuta kiclip cha ujanja ujanja, unasema alikuwa anamuonyesha mchezaji mwingine kidole au kocha au refa. Huyo mchezaji yuko wapi? Huyo refa yuko wapi? Hakuna kosa ambalo unalisema tu kwamba kama alikuwa anakuna. Kwa mfano mimi watu wote mnanijua, nakwambieni kweli, mimi kwa mfano, mimi kama ukinichunguza, hii ni pozi yangu toka udogo wangu, nitashika hivi au nikivurugwa kabisa na yes. Kuna mtu mwingine, binadamu mwingine anavunja vidole tu kila wakati. Kwa mwingine afanya hivi. Ah, wewe mtu kafanya hivi. Ah, tuoneshe basi alomfanyia. Ndio kosa la mauaji, lazima kuwe na aliyeua na aliyeuawa. Hatuonyeshe waliouawa. Hatuwezi kuendesha mpira kwa fitna fitna. Alafu the next day hapo nyuma tuliona kuna mchezaji wetu kapigwa ngumi mechi ya Simba na Yanga, hakuweka. Tuliona kuna mchezaji wa Makolo karuka kama Bruce Lee Shaolin Temple mechi ya biashara, hakuweka. Mchezaji aliyekuwa yeye anamsimamia kama ajenti wake kaonyesha washabiki wa Yanga, hakuweka. Wewe unapata wapi akili ya kimatopo? Tutakujibu tu sasa hivi, tutafyatua fyatua tu, hatuwezi kuacha ujinga ujinga. Jamani, mimi nimemaliza na washukuru wanahabari. Leo ni siku ya Ijumaa. Nasema yaumul Jumaa, fasau ila dhikrillah wadharul bay. Yaumul Jumaa. Kwa hiyo hakuna maswali, asanteni na washukuru. Kama yapo mniulizeni.
Jamani, shukran. Asante Haji. Bila shaka tumekwenda vizuri. Kwa hiyo jamani, mashabiki wa Yanga wamekwisha elewa. Kesho tunakwenda kukamilisha jambo letu pale. Sasa nataka kusema Haji, kuna jambo moja. Mashabiki wa Yanga kesho wanapokuja, na nyinyi waandishi wa habari tusaidiane kesho kwa pamoja. Kuna ujanja ujanja sema pasi zipigwa 15 ngapi, wengine wanabishana bishana. Waandishi tusaidiane kesho pamoja na mashabiki. Haji atakuwa VIP B, mimi nitakuwa VIP A. Tusaidiane kuhesabu. Zikianza kupigwa kwa Ucho, kwa Fei, tuanze kuhesabu moja kwa pamoja ili takwimu zitakazotoka Jumatatu kwenye redio zetu na uchambuzi wetu ziwe sahihi. Tusianze mmoja akahesabu nyingi, mmoja akahesabu chache, au sio?
Kuna mmoja ala tupige pasi milioni 8 pale atasema 7.
Kwa hiyo kesho mtusaidie waandishi, tutakuwa tunahesabu kwa pamoja. Haji ataongoza mashabiki kuhesabu na mimi nitaongoza jopo ambao tutakuwa pale VIP A. Si ndio tunapokaga waandishi? Jamani, mimi nawashukuruni sana. Kuna swali? So far
Washakubali hawa Ijumaa.
mshakubali eh?
Washakubali.
Asanteni sana na tuwatakie Ijumaa njema.
Nani aliwapa mzigo wenu? Kaniki. Aliwapa? Asanteni. Ah, mbona mnaniangusha? Kaniki nimempa mimi.
Idara ya habari ya Young Africans wakielezea mipango yao kuelekea mchezo huo dhidi ya.
Geita Gold, mchezo ambao utapigwa kesho saa 1 kama ilivyotanabaisha hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kubwa ni kuhamasisha mashabiki waweze kufika katika uwanja huo, lakini sisi Azam TV tunakwambia hakikisha unalipia kisimbuzi chako kwa wewe ambaye hutaweza kufika katika dimba lile la Benjamin Mkapa ili uweze kushuhudia mubashara kila kitu, na nikwambie tu mechi zote zitakuwa mubashara kesho, lakini na leo pia kuna mechi mbili zitakuwa mubashara katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, Simba wakialikwa dhidi ya Dodoma Jiji FC, lakini kule wanajeshi wa mipakani wakiwa katika uwanja wao kumbukumbu ya Karume Musoma mkoani Mara wakiwaalika wabishi Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo. Mimi sina la ziada kutoka hapa, langu jina ni Crispin Malangauli, mkombozi wa ng'ambo, kwa niaba ya mwenzangu Nurdin Suleiman, Nurdin Msindo, nasema asanteni sana. Tuangalie mechi kuanzia saa 10 za jioni.